Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa kwa hiki ambacho Zaza Boss Lady bwana aliamua kukifanya cha kuja Tanzania na kumnunulia Tiffah kiwanja, akidai kwamba sasa hivi kafikisha miaka 10, atakapofikisha miaka 18 hicho kiwanja anaweza kakiuza kwa bei kubwa hata mara mbili au mara tatu ya pesa ambayo amechukulia kwa sasa. Alafu akasema billionaire mindset. Sasa watu wanasema eti Zaza Boss Lady bwana kuja Tanzania ni kama vile eti haja move on, nataka kuja kuonana na Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba bwana, we Zaza Boss Lady nafasi yako nafasi ishazibwa, lakini bado muda wote unataka kujiletaleta tu Tanzania, why? Muda wote unataka tu kujiletaleta Tanzania, why? Unajua zile. Watu wanasema kwamba eti unataka tu kuja kumchokonoa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wala hata hiyo akili tupo nayo pia sisi wa Tanzania. Hakuna cha ubillionaire mindset wala nini. Anasema michezo inachezwa sana tu hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje tajiri kwamba tajiri harudhiki. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba tajiri haridhiki, lakini sisi maskini sasa. Anasema kwamba nyumba ya baba inatutosha. Huyu akasema pia kwamba mwambie dalali niko hapa. Anasema kipo cha uhakika kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba aje survey Lende Dodoma kwa uhakika wa kiwanja kilichopimwa kabisa. Huyu akaja akasema kwamba huyu anakuja kwa Diamond tukuliwa, hana lolote. Huyu akaja akasema so watu kama ambavyo mnaona, watu wanasema kwamba Zaza Boss Lady bwana anakuja tu Tanzania kwa Diamond Platnumz na sio kingine. Huyu akasema kwamba huyo mtoto ni mtoto cause alizaliwa, kwamba huyo ni mtoto ni Mtanzania kwa sababu alizaliwa Tanzania. Huyu akasema kwamba kwa nini asimnunulie kimya kimya? Anasema kwamba au tu anataka Diamond Platnumz ajue yuko Tanzania nini. Huyu akaja akasema pia kwamba tangazo la kiwanja soon. Huyu akaja akasema kwamba aje tumpe posa kabisa. So huyu akaja akasema kwamba huyo sio Mtanzania, anamiliki vipi ardhi? Kwa sababu kwamba kazaliwa Tanzania, babake ni Mtanzania, unasemaje sio Mtanzania? Na hata hivyo sheria ya Tanzania inaruhusu raia pacha kwa watoto hadi wafike miaka 18. Huyu akasema pia kwamba hivi ulisoma somo la uraia kweli? Unatia aibu. Sio mbaya, unajitahidi kutafuta followers mwaya. Kwa sababu kwamba wewe kweli uelewi kitu. Huwa hamuoni hata Nandui au wewe alama ya Mtanzania hauijui. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe naye huna ujualo. Tiffah kazaliwa Tanzania. Watu tupo hapa hapa Insta. Tena after hapo Zaza Boss Lady akaingia Madale, akaanza kupika ugali siku hiyo hiyo aliyotoka hospitali. Wambea tukaanza kumsifia mwanamke na ngai, sio wengine wanajilegeza legeza. Anasema kwamba we search hiyo habari utaipata. Tiffah kazaliwa Tanzania na hapa kutosha hiyo siku Insta nzima ilizizima. Labda kama ulikuja kipindi hicho cha kwamba labda kama umekuja kipindi hiki cha Dogorema hapo sawa. Wewe unasema kuambiwa watu tumeshuhudia. Yakasema kwamba Zari ni Mganda anaishi South Africa na kuna sababu kubwa nyuma iliyofanya akaishi South Africa. Yeye mume wake miaka hiyo kwamba yeye na mume wake miaka hiyo. Tusiseme sana, tutazua taharuki mitandaoni. Watoto wa Diamond Platnumz ni wa Tanzania, au mfano kweli angezaliwa South Africa na maana sio Mtanzania kisa kazaliwa hospitali za South Africa? Hapana. So hapa nabishana kuhusiana na kwamba bwana vipi Tiffah Tanzania na nini sio Mtanzania. Haya. Huyu akaja akasema jamani hapo nimeelewa. Huyu akaja sasa kwamba usikute ndio maana Diamond Platnumz alikataa Tiffah kuzaliwa kule, na hata wa Ivan alizaliwa Uganda japo aliishi South Africa. Kumbe mambo yenyewe ndo haya. Unachukua kwa mama. Anasema kwamba makubwa kweli, tembea uone. Huyu akasema kwamba ardhi ni hazina. Huyu akasema pia kwamba dalali tupo tunasubiria. Kwa sababu kwamba kwa nini asinunue South Africa? Huyu akasema kwamba kwani Tiffah ni South Africa? Huyu akaja akasema huyu hana lolote, anakuja tu kumvuruga Zuchu wa watu. Eti huyu hana lolote, anakuja tu kumvuruga Zuchu wa watu. Yakaja akasema kwamba muulize, tulimuuliza au ndo staili yake ya kubisha hodi kwa watu. Kama ni hivyo apunguze kelele, wenyewe tuko bize na uchaguzi. Allah. Yakasema pia kwamba ungekuwa uko bize na uchaguzi ungekuwa hapa kuangalia post ya Zari, hata wewe haujaitwa huku kucomment. Huyu akaja akasema kwamba mtu akiposti kitu kwa akaunti yake huwa mpaka tumemuuliza ameposti kwa akaunti yake, sisi ndio kiherehere kukichukua alichoposti na kukijadili. Uchaguzi gani huo uliotuweka bize sisi wa Tanzania? Kichekesho. Huyu akaja akasema pia kwamba no one has time for her. Na ameenda kwenye Snapchat yake kuscreenshot na kuposti na bado umecomment kwenye posti yake. Ungekuwa hauna time for her ungeangalia hata hii posti. Huyu akaja akasema kwamba kiki tu Wolper ana jumba akajenga kimya kimya bila matangazo. Anasema yeye ampenda kuongelewa. Jamani watu wenye navyo hawapayuki. Huyu akaja akasema kwamba kesho ni tarehe 6 na wewe acha kupeleka siku mbele. Okay. Akasema kwamba huyo mtoto amefikisha miaka 10, miaka 10. Time flies. Huyu akaja akasema bibi anaanza sasa huyu heka heka. Kwa sababu kwamba kuweni makini sana. Huku Tanzania kila eneo lina mgogoro. Huyu akaja akasema unadhani anakuja kichwa kichwa kila kitu kimeshapangwa hapo. Huyu akasema kwamba huyu naye kwa matangazo yeye aseme tu kama Kamisi Diamond Platnumz. Anasema kwamba maana kama ni viwanja hata South Africa vipo, sianunue huko. Kwa sababu kwamba Latifa ni Mtanzania, ifike mahali jamani akili yako pia ikue. Kwa sababu kwamba Zari is a good mother, anatambua Tiffah ni Mtanzania na huko ndiko nyumbani kwao, so sio Uganda wala South Africa. Huyu akaja akasema kwamba karibu kwetu pia. Huyu akasema kwamba who is Amanda? Huyu akaja akasema eti Zari is Amanda. Huyu akasema pia kwamba kwa kweli maana nafasi yake ishazibwa ila hakosi vijisababu vya kuja Tanzania. So huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady nafasi yake kwa Diamond Platnumz ishazibwa, lakini ndo hivyo hakosi vijisababu vya kujiletaleta Tanzania. Huyu akaja akasema endelea kuuza madela wewe. Kwa sababu kwamba vipi wewe akasema kwamba kwa hiyo hajaona sehemu nyingine ya mindset zake zaidi ya Tanzania. Kwa nini asinunue Uganda? Huyu akasema kwamba kwani Latifa ni Mganda? Huyu akasema kwamba Latifa anarudi nyumbani, anamiliki ardhi nyumbani. Akipenda na Uganda pia kote kote ni home. Usiwe na makasiriko. Anasema Tanzania ardhi ipo ya kutosha, kila mtu atapata. Huyu akasema kwamba baadaye anatutukana Watanzania wote wakati ndo tunampa hizo mindset. Kwa sababu kwamba hapo sasa maana ananunua kiwanja milioni 20 then anakuja kuuza kupitia jina la Diamond Platnumz kwa milioni 700. Alafu wa Tanzania tunakigombea vile vile.